Maji taka mjini Dodoma DUWASA itaendesha msako wa kuwaondoa kwa nguvu wakulima wa mbogamboga katika eneo la Swaswa mjini Dodoma ili kuepusha madhara makubwa wanayoyapata wakazi wa Dodoma kutokana na mbogamboga hizo. Kutoka Dodoma, Kuringe Mungi anaarifu.
Uamuzi huo wa serikali umefikiwa mara baada ya wakulima hao kuendelea kutumia maji taka yenye kinyesi cha binadamu kukuzia mboga wanazoziuza katika maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma. Na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Bibi Christina Mndeme na mkurugenzi mtendaji wa DUWASA Engineer David Pallangyo wamesema juhudi mbalimbali zimefanywa toka mwezi uliopita kuwazuia wasiendelee kulima jirani na mabwawa hayo ya maji taka bila ya mafanikio.
Tumepeleka magari ya matangazo, tumewatangazia waondoke. Wapo ambao tayari wametii na wapo ambao wameendelea kukaidi. Sasa wale wachache ambao wameendelea kukaidi ndio ambao wataondolewa kwa nguvu tarehe 30 mwezi wa 12.
Tuliweka fensi katika hayo mabwawa kipindi cha nyuma, lakini ile fensi iliharibiwa kipindi cha usiku na kuibiwa ili watu waweze kuendelea kutumia hayo maji ambayo ni very raw bado. Tuliweka vibao vya matangazo kuzuia, lakini vile vibao navyo waliving'oa.
Kwa upande wao, kaimu meneja wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA kanda ya kati Bibi Sifa Chamgenzi amesema madhara ya matumizi ya mboga hizo ni makubwa, huku afisa afya wa halmashauri ya manispaa ya Dodoma Bwana Alec Barankena akitoa wito kwa wananchi kuchunguza afya zao mapema kabla ya kuanza kuugua.
Madhara hayo yanaweza yasijitokeze kwa haraka. Kwa mfano kemikali zinazotoka viwandani, madhara yake hayawezi kuonekana kwa mara moja, lakini baada ya muda matatizo yanajitokeza, kwa mfano saratani.
Mtaalamu wa mamlaka ya chakula na dawa amesema kuna magonjwa mengine hayajitokezi haraka. Hebu tuchukue nafasi ya kuwa tunakwenda kupima afya zetu.
Mnamo mwezi uliopita, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira Bwana Luhaga Mpina alitembelea eneo la Swaswa na kuagiza wakulima wote wanaolima karibu na mabwawa ya maji taka waondolewe haraka iwezekanavyo. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.